Allah ndio ismullahi al-a'zam. Maelezo haya al-Imam Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad katika kitabu chake Miftahul Janna, iko tukumbuka tukikisoma, ameeleza kwamba Allah kwa itifaqi ya ulama wengi wasema kwamba ndio ismullahi al-a'zam. Maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili, Allah kila jina linalofuata baada ya Allah ni mufassiri ya Allah, yani ya tafsiri hiyo Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu arrahmanu arrahimu almaliku alqudusu assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbiru alkhaliqu albari'u almusawwiru alghaffaru alqahharu alrazzaqu alfattahu alalim alqabidhu albasitu alrafi'u alkhafidhu. Asema yote haya mpaka ufike ya mwisho as-sabur, hufasiri Allah. Man huwa Allah? Huwa as-sabur. Man huwa Allah? Huwa ash-shakur. Man huwa Allah? Huwa ar-Rahman. Man huwa Allah? Huwa ar-Rahim. Huwa Allah ni nani? Allahu la ilaha illa hu ar-Rahman. Ukitaka kumjua Allah ni ar-Rahman. Nini maana ya ar-Rahman? Ar-Rahman maana yake mwenye kurahamu wema na waovu hapa duniani. Ukiona anayeasi hapa duniani aishi vizuri, amesikitikiwa na huyo Allah. Ukimwona mwema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka vizuri, basi aliyemweka vizuri ni Allah. Bimaana huyo Allah katika kumfahamu kwake, ikiwa wataka kumfahamu na kumwelewa, basi mtizame katika kuwaweka vizuri wanaomtii na wanaomkhalifu, kwa sababu yeye ndiye Ar-Rahman. Man huwa Allah? Nani huyo Allah? Ar-Rahim. Ukitaka kumjua Allah ni Ar-Rahim. Nini maana ya Ar-Rahim? Ar-Rahim maana yake siku ya mwisho ya Kiyama hatawatizama hao waovu kwa jicho la sikitiko, bal atawarahamu wema watupu kesho akhira. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao.